محمد وعلى كلهم وسلم.
اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
صلى الله على محمد وعلى صحابه وسلم.
اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
اللهم صل على الرسول المصطفى سيد الأنام.
اللهم صل على محمد
يا ربي صل عليه وسلم. الله عليه
وسلم مرحبا.
الله ربي فارحمنا جميعا. الله وامحو عنا السيئات. Mtume صلى الله على محمد. الله صلوات الله عليه
وسلم مرحبا.
الله ربي فارحمنا جميعا. الله في جميع الصالحات. ألف صلى الله على محمد. الله صلوات الله عليه
وسلم مرحبا.
الله صلى الله على محمد. الله صلوات الله عليه وسلم.
مرحبا.
Mtume صلى الله على محمد. الله صلوات الله عليه وسلم مرحبا.
Fedha kutoka misikitini ilikuwa ni 6,293,000, ukijumlisha fedha ya mnada 277,000, najumlisha na fedha za harambee shilingi 141,350, madeni ya kulipwa na kulipa shilingi 1,137,000. Jumla ya fedha zote zilizokusanywa ni shilingi 7,848,350. Tatu hamsini. Jumla ya fedha zilizopatikana katika harakati zetu kuanzia tarehe 16 mwezi wa 7 2017 awamu ya kwanza mpaka leo tarehe 23 mwezi wa kwanza 2022, sawa na awamu ya 21, sawa na miaka 4 na miezi 7, sawa na wiki 201. Jumla ya shilingi 146,144,550 ndio fedha ambazo tumekusanya kuanzia awamu ya kwanza mpaka awamu ya 21.
Ni kama ifuatavyo kwa utaratibu wa namna iliyopangwa. Sasa kutokana na mabadiliko ya kiuongozi tulionao katika kata yetu, nitumie fursa hii kusema kwamba hakuna mabadiliko baada ya Mwenyezi Mungu kuchukua katibu wetu Bwana Ibrahim Masudi. Tulikaa muda mrefu bila katibu, ikawa shughuli za ukatibu zinasimamiwa na katibu wa baraza la mashehe Hussein Kheri, lakini hapa juzi tumefanya uteuzi wa kupatikana uongozi na kujaza nafasi za kamati.
Na hatimaye kuchaguliwa Bwana Abdallah Matuba kuwa ndio katibu wetu wa kata. Naomba usimame ili Waislamu wakutambue. Kwa sasa huyu ndio atakuwa katibu wetu wa kata ya Mufti Simba, na kwa mujibu wa muda huu mfupi aliokaa bado anapata uzoefu wa aliyokuwa akikaimu nafasi hii. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kadri siku zinavyoendelea ndivyo anavyoendelea kujifunza, na inshallah huenda na mwisho wa awamu 22 tutakayoanza nayo majukumu yote atasimamia mwenyewe kama ilivyo kawaida yetu. Kwa hiyo karatasi hizi mbili hawajakosa hata siku moja. Mwenyezi Mungu ninaamini kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume, hatua zao walizopiga kwa masafa waliotembea ni kilomita kadhaa, ukianzia mwezi wa 11 kwa hiyo ile Jumapili kwa ruti za kwenda kurudi kwenda kurudi, inawezekana saizi ndio tuko Ubungo, tumeingia wapi? Dar es Salaam, kwa kutembea kwa miguu. Ni masafa marefu tuliyotembea. Wapo waliolipia vyombo vya usafiri, kukodi bajaji, kukodi daladala, kuweka mafuta kwenye magari yao, ni gharama kubwa iliyotumika. Yote haya ni kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kwa kweli Mwenyezi Mungu ndio mjuzi anayejua na ndio mtoaji anayetoa na ndio mlipaji anayelipa. Ninaamini Mwenyezi Mungu atatulipa sote kwa mchango mkubwa tuliofanya. Lakini wadau wetu ambao wamedhamini jambo hili, Mungu hajawapa taufiki ya kuja kushiriki, lakini kila wiki wakifuatwa wanafanya nini? Wanatoa. Wao pia ni sehemu yetu katika jambo hili. Maana yake ni kwamba ikija kutokea siku moja tukasema mfano watu msikiti unaichangia shilingi 82,000, ni watu wangapi wale? 40 na ngapi? 41. Tuchukulie tu kwa wastani huo, watu 41. 41 mara misikiti mingapi katika awamu hii 10, si ndivyo? 41 mara 10 ni watu wangapi? Na 410. Ina maana mzunguko wetu huu sisi ni wawakilishi wa watu mia ngapi? Ni sehemu ya watu 410 tunaifanya kazi hii katika kata ya Mufti Simba, kata yenye watu zaidi ya 3,000 na kitu, lakini watu 410 ndio wanaifanya maajabu haya ya milioni hizo ngapi, 100 na ngapi tulizozitaja. Kwa hiyo lazima tuwashukuru hata kama hawaji, lakini tusingekuwa na jeuri ya kusimama kusema haya tunasema kama si kuchangia kwao. Nao pia tunamuomba Mwenyezi Mungu aondoshee matatizo, awanyoshee mambo yao na awape mwisho mwema. Kwa hiyo inshallah, ndugu zetu pia wa Sweden, japo awamu hii hawakutokea sana, na Waomani japo awamu hii hawakutokea sana, lakini tumekuwa nao awamu nyingi, hatuwezi kujua nini kimewasibu, na kama itakuwa ni changamoto zozote, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaondoshee ili waendelee kufanya hilo walokuwa wakilifanya, na Mungu afanyie wepesi katika maisha yao na wape mwisho mwema. Inshallah, baada ya haya machache, naomba tuishie hapa, ila kwa sasa karatasi zetu hizi, safari hii tuna 1 2 3 4 5 6 7 8. Safari hii tuna misikiti minane. Kwa hiyo nitaomba viongozi kutoka misikitini maeneo tuliyotoka tuje tupige kura kwa kuchukua karatasi hizi ili
Wewe chukua mmoja.
Rahman Shushu
Hamisi Bashir mwezi wa 9.
Albashiri umewekwa wa 9 bila kuzingatia nini mzunguko kutokana na hali ambayo iliyopo mpaka sasa. Kwa hiyo nirudishe
Takwa
Takwa tayari, Mufti Simba bado mtachukua Bondeni tayari na hiyo Madina
Mumin.
Mumin Wasele
Hamisi ndio wachukulie Mumin.
Mumin Wasele, Istiqama Lubaga,
Hamna.
Istiqama Lubaga, Istiqama Lubaga bado wapi?
Hawachukuliwa. Bushushu.
Sufyan. Rahman Bushushu, Rahman Bushushu anawachukia mimi. Rahman Bushushu, tunaanza nani mwenye namba moja? Na Rahmani Na awamu iliyopita zilikuwa namba moja.
Rahmani Bondeni. Ndio.
Inshallah, baraka maulidi ya jana. Haya, namba mbili Mumin Wasele,
Namba mbili Mumin Wasele.
Mumin Wasele. Namba tatu tulisema tuko kwenye nani?
Nurul Huda.
Nurul Huda, Nurul Huda namba tatu. Namba nne Takwa, namba nne Takwa. Namba tano nimeshika wapi mimi? Ya Bushushu,
Ya BSS.
Ya BSS. Namba tano. Namba sita Lubaga Istiqama. Namba saba
Madina.
Madina. Namba nane Mufti Simba.
Tisini.
Insha Allah, tayari ratiba yetu ya awamu ya 22 ni kama ifuatavyo. Tunaomba wadau ambao wanahakika kwamba viongozi wao